Yes bana, 1 2 3 4 5 bana, hizi ni namba ambazo nakuletea yale matukio matano matano ya nguvu ambayo amefanya vizuri kabisa kupitia ulimwengu wa kimichezo na burudani. Hapa inaitwa SPORTS CIRCLE, michezo kwa uhakika zaidi, na hii inaitwa 1 2 3 4 mpaka 5. Nazungumzia yale matukio matano konki ambayo yamepatikana kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii na dropping. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa. E bana, tukio la kwanza tuna back in the days na tukio la kombe la shirikisho barani Afrika kati ya timu ya soka ya Azam dhidi ya Bayern ambayo mechi ilifanyika ugenini, Azam FC wakiwa ni wakilishi pekee kupitia mashindano ya kombe la shirikisho, lakini Azam FC wamedondokea pua kwa kufungwa idadi ya magoli 2-1. Sasa maneno mengi yamezungumzwa, lakini wengi wakienda mbali zaidi na kudai kwamba kocha bwana, viatu vya Azam ni kama vile apate pesa, lakini sio kucheza jihadi, yani kujituma. Mtu kama Faisal ambaye anachukua milioni 15, lakini kuna wachezaji ambao wanachukua pesa nyingi sana kupitia kikosi cha Azam FC, lakini kwa yale matokeo ni kama vile wana disappoint hivi. E bana, lako ni lipi? Dropping hiyo story ya kwanza kupitia 1 2 3 4 na 5. Mimi ni Jackson Jambele, Bizman na kuweka safi kabisa. E bana, tukio la pili tunarudi kupitia ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao umechezwa kupitia dimba la Uhuru. Tunafahamu hapa ni uwanja ambao Simba wanaotumia kama uwanja wa nyumbani. Hatuzungumzii mchezo kati ya Simba na Mtibwa, tunazungumzia mchezo kati ya Dodoma Jiji na Simba. Kwa nini tunazungumzia hapa? Tunazungumzia hapa kwa sababu tunafahamu kwamba Simba linapokuja suala la kucheza kupitia viwanja vya Dar es Salaam ni kama vile ni viwanja ambavyo wanavimudu kwa namna moja ama nyingine, lakini mchezo kati ya Dodoma Jiji ni kama vile mashabiki, maswali yamekuwa mengi sana. Je, ni kweli timu itaweza kurejesha vile vitu ambavyo ameweza kupoteza? Kwa sababu wakati msimu unaanza, mashabiki lakini pia wanachama klabu ya soka Simba, slogan yao kubwa ni kwamba wanakuja kurejesha vile ambavyo wameweza kuvipoteza kwa msimu ulioisha. Wameanza na Ngao ya Jamii dhidi ya mtani Young Africans, lakini hesabu ambayo inapigwa kwa sasa ni kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia Azam Federation Cup. Lakini ni kama vile mashabiki wanaumiza kichwa kutokana na matokeo dhidi ya Mtibwa, lakini pia na Dodoma Jiji. E bana, hilo ni tukio la pili. Unahisi kwamba Simba anakwenda kurejesha zile ambazo wameweza kupoteza kwa haya matokeo ambayo wameyatazama? Tukio la tatu tunarejea kupitia mchezo ambao umechezwa jana kati ya timu ya soka Young Africans dhidi ya KMC. Ni moja kati ya mchezo ambayo awali ilikuwa ikihesabiwa kwamba ni 50-50, yani 50 kwa 50. Yoyote yule anaweza kuondoka na matokeo, lakini ukubwa wa Young Africans ukaonesha kwamba wao ni wakubwa, lakini pia wao ndo mabingwa watetezi kupitia ligi kuu soka Tanzania bara. Dakika 90 pekee ndo zimetosha ubao matangazo kusomeka 5-0. Aziz Ki ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa akizungumza sana kupitia mitandao ya kijamii. Mwanzoni mashabiki Young Africans walikuwa wanatamani hata leo Aziz Ki aondoke ampishe Faisali, lakini baada ya Faisali kuondoka Azam FC ni kama vile Aziz Ki ufalme wake ambao aliuacha kule ASEC Mimosas umerejea kupitia kikosi Young Africans.
Kaamua kupiga chenga maridadi, anaingia ndani Stefan Aziz Anaitoa nje huku, bado Moloko bado anapiga.
Mabalaa ambayo anafanya si tu kupitia klabu bingwa barani Afrika, lakini pia mabalaa anahamisha kupitia kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Ni mzuri sana kwa sababu jamani, mzuri kupitia battle fitness ya mguu, lakini pia ni mzuri katika ule upande wa kupiga makombola yake. Hata Aishi Manula, golikipa wa klabu ya soka Simba, lakini pia Tanzania One anayafahamu kwa namna moja ama nyingine. E bana, hilo ni tukio la tatu kupitia zile 1 2 3 4 na 5. Mimi ni Jackson Jambele. Tukio la nne ni kuhusiana na, tunazungumzia kuhusiana na ukubwa, lakini pia ubunifu, bila kusahau kiwango ambacho alikionyesha Aishi Manula mpaka kukabidhiwa jina la Tanzania One. Awali alikuwa akilitumia Juma Kaseja, Juma K Juma. Kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanashabikia mchezo wa soka ligi kuu soka Tanzania bara, ni jina ambalo wanalikumbuka. Aliperform vizuri akiwa na kikosi cha Simba. Kijiti chake ni kama vile amekiachia kwa upande wa Aishi Manula, moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora kabisa kupitia ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kiwango ambacho kwa siku za hivi karibuni anakionyesha Ali Salim ni kama vile mashabiki wanatafsiri kwamba Tanzania One inaelekea kukabidhiwa kwa Ali Salim, kwa sababu Aishi Manula amekuwa ni mchezaji kwa siku za hivi karibuni before hajaumia, amekuwa akiruhusu magoli kizembe sana.
Sasa kwa ukubwa ambao ameonyesha Ally Salim kuanzia kombe hatua ya nusu fainali Ngao ya Jamii, lakini pia hatua ya fainali Ngao ya Jamii, ni kama vile mashabiki wa Simba wamemsahau kabisa Aishi Manula. Ibana, lako ni lipi kuhusiana na bato kati ya Ally Salim lakini pia na Aishi Manula? Dropping your comment kupitia 1, 2, 3, 4 na 5 na Jackson Jambele. Ibana, nafasi ya tano tunaelekea mpaka ughaibuni, tunakutana na klabu ya soka Manchester City. Kuna mashabiki ambao wanakuambia kwamba uwepo wa Pep Guardiola atakuwa ni mgumu sana kwa vilabu mbalimbali kuchukua ubingwa. Mtu ambaye anaweza kubato na Guardiola ni Klopp kutoka Liverpool, lakini Liverpool kwa sasa inaonekana kama vile imeferi breki, yani kiwango chake ambacho kilikuwepo kikionyesha kupitia misimu ya hivi karibuni ni kama vile kimepoteana hivi, na wengi wakitafsiri kwamba ufalme wa EPL unabaki chini ya Guardiola na kikosi chake cha Manchester City. Kuna wengi wanatafsiri ni pesa ama ubora wa Guardiola, lakini ni swali ambalo limekuwa gumu sana kwa sababu ukirudi Guardiola Barcelona alikuwa ni Guardiola moto sana. Tukienda Guardiola wa Bayern Munich alikuwa ni Guardiola moto sana. Guardiola Man City mule mule moto unaendelea. Sasa wengi wanatafsiri kwamba ni pesa ama ni ubora wa Guardiola. Unahisi ni lipi ambalo linaendelea pale? Ni pesa ya Manchester City lakini ni ubora wa Pep Guardiola? Drop your comment. Leo ni tukio la tano, 1, 2, 3, 4, 5. Mimi naitwa Jackson Jambele, Sports Cycle ndio kipindi ambacho kipo kwa hewa kupitia Didas TV. Mimi naitwa Jackson Jambele, niseme tu hatuna la ziada.